Tunayoyaona katika safari yetu ya maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya ndiyo maisha. Kwa hiyo huwezi kutatua changamoto za watu bila kupata nafasi ya kuwaeleza watu wanaweza wakatumia maelezo yako wakabadilika kutoka katika dimbwi la matatizo wakawa huru. Mtu kasoma akamaliza masomo yake, ana shahada yake ya degree, lakini ana miaka 10 hajapata ajira. Anaishi kwa kazi ambazo sio zile alizozisomea. Tafsiri yake, taaluma aliyopata imeshindwa kumnasua kutoka katika dimbwi la ukosefu wa ajira na hatimaye kusimama kama yeye. Hili ndio linalotafuna bara la Afrika. Kama hatukutizama kwa jicho pana matatizo ya taaluma zetu, haya yanawakuta ndugu zetu, jirani zetu, mgongano wa kauli kutokana na hayo walioyapitisha, ni lazima yanaweza yakaikuta nchi zingine, kwa sababu tukitegemea mambo mawili, kuomba na kukopa, hatuna budi, lazima yatatukuta yasiyostahiki kutukuta, kwa sababu tumeshindwa kutumia mali asili yetu, tumeshindwa kutumia taaluma zetu, tumeshindwa kujikubali, tumeshindwa kujinasua. Kilichobaki sasa ni kutumia ndoto za wenzetu ili kuweza kupiga hatua. Ndoto za wenzetu zina masharti kama haya yanawakuta jirani zetu katika safari ya maisha. Wakati naleta suluhisho au naleta ufumbuzi au najaribu kuonesha ni namna gani